Kwa maoni yangu na chama chetu, hilo bunge hatulitambui na halina ridhaa. Ni watu wamejiweka madarakani kwa bunduki. Ni kama watu ambao wamefanya military coup halafu wanajidanganya kwamba wanajadili mambo ya kidemokrasia, kwa sababu bunge linapaswa kujadili mambo hayo kidemokrasia. Sasa hawana huo uhalali.
Bunge la 13 la Jamhuri ya Muungano wa Tanzania limeanza vikao vyake Jumanne hii mjini Dodoma yalipo makao makuu ya chama na serikali, ikiwa ni baada ya kumalizika kwa uchaguzi mkuu wa mnamo Oktoba 29 mwaka jana. Wakati vikao vya bunge hilo vikianza Jumanne hii jijini Dodoma, kumekuwepo na maoni mseto kutoka kwa watu wa kada mbalimbali wakiwemo viongozi wa vyama vya siasa, wananchi na wachambuzi wa masuala ya siasa nchini humo, huku baadhi yao wakiliona bunge hilo kuwa la upande mmoja. Hamduni Maliseli ni mchambuzi wa siasa za Tanzania, anasema kuwa ni kweli kwamba bunge hilo litakuwa la upande mmoja na kuongeza kuwa
La pili, inawezekana kwamba wanahisi kwamba bunge huenda lisiwe na meno, jambo la kujadili, lakini swala la kwamba walitambui hili ni swala ambalo ni gumu kidogo, kwa sababu vyama viko 19 na 17 vile 18 vilishiriki, na hivi vyote vimetambua bunge, vimetambua serikali, ila kimoja. Sasa uhuru wa chama ndio uhuru wa maoni wenyewe huo, wana haki ya kusema chochote pahala popote wakati wote, lakini tu kwamba yanaweza kuishia kwa maneno.
Hata hivyo, baadhi ya wabunge waliochaguliwa kupitia upinzani wanasema kuwa licha ya uchache wao bungeni, lakini watapaza sauti kuikosoa serikali kwa manufaa ya wananchi. Ado Shaibu ni mbunge kupitia chama cha ACT Wazalendo.
Niseme tu kwa sisi licha ya uchache wetu tutajitahidi kadiri ya uwezo kuweza kupaza sauti, kuweza kusimama imara ni masuala yanayogusa maslahi ya wananchi. Sasa kazi itakuwa ni kwa serikali sikiliza pamoja na kiti cha spika kutuongoza ili kufikia hitimisho ambalo hoja haitopimwa kwa chama bali itapimwa kwa uzito wa hoja yenyewe.
Bunge lenyewe linaonekana mbele ya macho ya Watanzania walio wengi kuwa halina upinzani.
Kwa jina anaitwa Baraka Fidelis, napatikana mkoa wa Mwanza. Upande wangu mimi naona kama bunge la sasa hivi halijakaa vizuri kama mabunge mengine. Mabunge mengine yalikuwa ni mazuri, tunasikiza hoja za huku na huku, lakini hoja ni za upande mmoja. Lakini kwa kweli hatuwezi kufurahi sisi kama wananchi, kama pia mwananchi wa Tanzania sijaridhika nalo kwa namna moja au nyingine.
Kwa upande wake, makamu mwenyekiti wa Chama cha Demokrasia na Maendeleo Chadema John Heche amesema kuwa chama chake hakilitambui bunge hilo kutokana na uwepo wake bila ridhaa ya wananchi.
Mimi kwanza sifuatilii hicho kinachoitwa bunge. Yaani ukiniuliza maoni hata sijui kama wana vikao, hata sifuatilii kabisa, na nafikiri sehemu kubwa ya Watanzania iko hivyo, hawafuatilii hayo mambo. Lakini bunge kwa mujibu wa katiba yetu ibara ya 8 linapaswa kuchaguliwa na wananchi, ndio wenye mamlaka na madaraka yote ya mwisho ya kumpa mtu yoyote ridhaa ya kuwa kiongozi, kuanzia mwenyekiti wa serikali ya kijiji, kitongoji mpaka rais. Sasa kwa watu ambao wamejiweka madarakani bila ridhaa ya wananchi, hawawezi kupapoti kwenda kuzungumza masuala ya wananchi, kwa sababu bunge ni chombo kinachokuwepo kwa niaba ya wananchi kudeliberate kwenye issue zao, maisha yao, kupanga mipango, kupanga budget, kutunga sheria. Sasa wewe unaendaje kutunga sheria za watu ambao hawajakuchagua? Hauna ridhaa. Hakuna mtu mmoja hapo kwenye hilo linaloitwa bunge ambaye anaweza kusimama akasema mimi nimechaguliwa na wananchi kwa kura hizi. Hayupo hata mmoja. Kwa hiyo kwa maoni yangu na chama chetu, hilo bunge hatulitambui na halina ridhaa. Ni watu wamejiweka madarakani kwa bunduki. Ni kama watu ambao wamefanya military coup halafu wanajidanganya kwamba wanajadili mambo ya kidemokrasia, kwa sababu bunge linapaswa kujadili mambo hayo kidemokrasia. Sasa hawana huo uhalali.
Unasema kwamba nyie hamtambui, lakini tayari ndio hivyo vikao vimekwisha anza na mambo yanaendelea. Hatua gani kama Chadema mnaichukua sasa kuhakikisha kwamba mambo hayaendi kama ambavyo yanakwenda, nyie mnasema si halali?
Hatua ni wananchi, hatua ni wananchi. Kwa na madam hicho kile kifungo cha chama chetu ambacho kilikuwa sio kifungo halali kimefika tamati, tutakwenda kwa wananchi, kwa sababu sisi maisha yetu yote tunakwenda kwa wananchi kushtakia kwa wananchi kuhusu mambo ya nchi yao. Wao ndio wana mandate ya mwisho ya kuamua mambo ya nchi yao, kwa tutakwenda kwao.
Tutakapoanza ziara, tukianza vikao, tutaanza ziara na tutakwenda kwa wananchi kuzungumza nao, kueleza mambo yote hayo, halafu wao wataamua, kwa sababu wao ndio msingi wa mamlaka na madaraka ya nchi yetu.
Na pengine sasa, makamu mwenyekiti John Heche, kama Chadema ni lini natarajia kuanza mchaka mchaka wa shughuli zenu za kisiasa mara baada ya kuwa lile limepita ambalo lilikuwa ni zuio la nyie kutokufanya shughuli za kisiasa na vitu kama hivyo?
Haiwezi kuwa siri. Tukitaka kuanza mikutano na vikao na nini, jambo ambalo linaenda public, tutatangaza. Kwa sasa tutakutana Dar es Salaam baada ya kesi ya mwenyekiti tarehe 9, alafu tukimaliza vikao tutasema, na itakuwa kwenye public domain, wananchi watajua ni lini tunaanza, tunaanzia wapi.
Na kwa ujumla hali ya kisiasa, John Heche, umekuwepo katika harakati za kisiasa kwa muda mrefu sasa nchini Tanzania, unaionaje hasa wakati huu tuliopo hivi sasa?
Ni mbaya, ni mbaya sana, nafikiri kuliko vipindi vyote vya kihistoria. Ni mbaya, na wakati mwingine inazidi hata wakati wa utawala wa wakoloni na utawala wa makaburu kule Afrika Kusini, kwa sababu watu wanatekwa, hakuna uhuru wa kujieleza, watu wanafungwa, watu wameuawa, watu wamepotea, na sio viongozi wadogo. Unazungumza mtu kwa mfano Humphrey Polepole, amekuwa balozi, amekuwa katibu mwenezi wa CCM, amekuwa mbunge, amekuwa DC, amekuwa karibia vyeo vyote vya ambavyo vinaweza kuwepo kwenye nchi yetu. Leo tunazungumza miezi mingi tu hajulikani alipo kwa sababu ya za kisiasa ambazo watu hawataki kukosolewa, na hakuna anayejua nani anaweza kupigwa risasi wakati wowote au kutekwa au kuumizwa. Mwenyekiti wetu yuko ndani, leo tunazungumza ni mwezi wa 10 sasa unaelekea, yuko ndani kwa kesi ya uongo kwa sababu za kisiasa, watu ambao wameshindwa kushindana naye kwa hoja kama katiba yetu inavyosema na kama sisi tunavyofikiria ndivyo tunavyoweza kuendesha nchi, kwa watu kutoa challenges za kisiasa kwa kushindana kwa hoja. Yeye wamemkamata, wamemweka ndani, mpaka sasa hawezi kufanya shughuli zake za kisiasa. Huu ni mwaka mzima sasa. Sasa hiyo ni hali mbaya. Chama chetu kimefungiwa, ambacho actually ndio chama kikuu cha siasa. Sasa katika mazingira hayo ni hali mbaya mno, na huwezi kufanya maendeleo. Maendeleo yoyote duniani bila demokrasi hayapo. Ndio maana nchi kama Marekani, Ujerumani na nchi nyingine zote zina practice democracy, zimepiga hatua, kwa sababu maendeleo ya kwanza ya binadamu ni uhuru wake. Ndio maana watu wote dunia hii wamepigania uhuru wakati wa ukoloni, watu hakuna siku watakubali kuishi kwenye dictatorship siku zote.
Naam, ni John Heche huyo, makamu mwenyekiti wa Chama cha Demokrasia na Maendeleo, hapo akizungumza nami basi kuhusiana na kuanza kwa vikao vya Bunge la Jamhuri ya Muungano wa Tanzania na maoni yake kuhusiana na kinachoendelea nchini Tanzania. Mimi ni Deo Kaji Makomba. Nikukumbushe tu mtazamaji kusubscribe na kulike katika chaneli yetu, na hapo utakuwa wa kwanza kupata habari wa chungu tele. Hii ni Focus News.